Kwa mwaka 2019 na mwaka 2020, kwa maana ya mwaka huu, serikali imeshatenga fedha za zaidi ya zile za mwaka jana bilioni 450 kwa ajili ya kutoa mikopo ya elimu ya juu, na wanafunzi wapatao 128,287 ndio watakaonufaika na mkopo huo. Na hadi sasa kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 2019, jumla shilingi bilioni 65.17 tayari zilishatolewa kwa wanachuo ambao wamepata mikopo. Lakini bado zoezi hilo linaendelea la kuendelea kutoa mikopo kwa walioomba na wale hasa wanaoshindwa kupata huduma hizi kwenye maeneo hayo kwa sababu ya kukosa uwezo kutoka huko waliko. Nataka tuhakikishie fedha zote bilioni 450 zitatolewa na wanafunzi walioomba, wale wenye sifa watapatiwa mikopo yao. Tukiwa tunaendelea kukopesha, tumeendelea pia kufuatilia mikopo ya waliokopa. Serikali imefanikiwa kukusanya mikopo iliyoiva yenye thamani ya shilingi bilioni 183.3 sawa na asilimia 116.2 ya lengo la kukusanya fedha shilingi bilioni 157.7. Natambua kwamba baadhi ya wahitimu mmepata mkopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, na hivyo nitumie fursa hii kuwakumbusha wale wote walionufaika na mkopo wa serikali katika kutimiza ndoto zao. Leo hii nawatia shime kukumbuka kwamba baada ya kuwa umemaliza kozi yako, sasa ni wajibu wako kurejesha au kulipa fedha hizo ili ziweze kuwa nani wengine. Makofi mengi. Katika hili, lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa kila anayenufaika na mkopo aweze kusaidia wengine nyuma yake nao waweze kufaidika na utaratibu huu wa kukopa na kulipa.